Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jioni ya leo Kenya inaomboleza na Wakenya wanaomboleza kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga ambaye aliaga mapema Jumatano nchini India ambapo alikuwa akitibiwa. Akihutubia taifa, Rais William Ruto amesema kwamba Odinga atapewa mazishi ya hadhi ya kitaifa huku kamati andalizi ikiongozwa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, huku waziri mwandamizi Musalia Mudavadi akiongoza kikosi cha viongozi ambao watashughulikia kuletwa kwa mwili wa Odinga nchini. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Jumatano asubuhi nchi iligubikwa na wingu jeusi. Raila Amolo Odinga alikuwa hayupo tena. Taarifa za kifo chake zikisambaa kote nchini na ulimwenguni kabla hata rais kusoma taarifa yake. Na mchana katika ikulu ya rais, Rais William Ruto akiwa pamoja na familia ya Odinga na viongozi mbalimbali akitoa taarifa.
Fellow citizens, it is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons.
Odinga aliaga akiwa India ambapo alikuwa anatibiwa. Inasemekana kuwa alipatwa na mshtuko wa moyo alipokuwa akifanya matembezi ya asubuhi huko India ambako amekuwa kwa siku 5. Rais Ruto ameteua kikosi kitakachohakikisha kuwa mwili wake umerejeshwa nchini.
At the same time, the government of India, at the request of the government of Kenya, has offered to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister. Consequently, a delegation comprising government officials and family members, led by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, is leaving immediately for India to facilitate proper organization in the repatriation of the remains of our brother.
Tayari kikosi hicho kimeanza safari kuelekea India. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi amesema kuwa taifa lake litahakikisha kuwa mipango yote inayohitajika imekamilika kuhakikisha mwili wake Odinga umerejea nchini. Narendra pia kwenye mtandao wake wa X amemuomboleza Odinga kama mmoja wa viongozi ambao amekuwa na uhusiano mzuri na taifa la India.
A giant who towered for decades over our democratic landscape.
Rais Ruto ametangaza kuwa Odinga atapewa mazishi ya hadhi ya kitaifa.
In consultation with the family, a committee to be co-chaired by the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and the Siaya Senator Oburu Odinga has been set up to coordinate the funeral arrangements.
Ruto pia ametangaza kuwa magari yote ya viongozi serikalini na pia wa kibalozi zitatolewa huku bendera ikiwekwa nusu mlingoti mpaka kuzikwa kwake.
In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning.
Ruto ameomboleza Odinga kama mzalendo ambaye aliweka Kenya mbele maishani mwake na hata kuhakikisha haki inatolewa kwa Wakenya na taifa la Kenya kwa ujumla.
Fellow patriots, we have lost a beacon of courage, a tower of principle, and a father of our democracy. Let us come together as he always urged us to do, not as rivals, but as brothers and sisters bound by a shared destiny.
Baadaye Jumatano, Rais Ruto alifanya kikao na baraza la mawaziri na vilevile kamati kuu ya usalama nchini kujadili mipango ya mazishi ya Raila Odinga.
The Ministry of Sports must begin to think about Nyayo Stadium and how to make Nyayo Stadium available, put it in good condition. I know there is some construction work going on there. Maybe we can hold the construction work for the next few days.
Raila Odinga amemiminiwa sifa kede kede kama kiongozi shupavu aliyeipenda nchi yake. Mwili wake Raila Odinga unatarajiwa nchini Alhamisi, huku kamati andalizi ikiwa tayari imeanza mikutano ya kuandaa mazishi yake Raila Odinga. Daniel Kariuki, KTN.
Taarifa za kusikitisha kuhusu